Wanafunzi kutoka jamii zilizojiweza kifedha kaunti ya Lamu wamepokea ufadhili wa karo masomo ya shule za upili na shule za wanafunzi wanaoishi na ulemavu kupitia hazina ya NGAAF. Kwa mujibu wa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Lamu, Muthoni Marubu, ufadhili huo umelenga wanafunzi kutoka jamii zilizoathirika na mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara na wanafunzi kutoka maeneo yaliyoathirika na mafuriko. Wakati huo huo, wazazi wamehimizwa kuzingatia elimu ya watoto wao na kuepusha na mimba za mapema na matumizi ya mihadarati, huku wazazi wenye watoto wanaoishi na ulemavu wakishauriwa kuelimisha watoto wao.
Kuna mradi mpya ambao Mama Kaunti amekuja nao katika kaunti yetu ya Lamu ambao ni wa kuinua hadhi ya vijana na kuwapatia ajira kwa vijana wetu ambao wamesomea katika masomo ya kiufundi ama skills. Na hivyo jambo ambalo analifanya ni kununua vifaa ama tools of trade, ya kwamba kijana huyu ambaye hana nafasi ya kufanya kazi kwa sababu hana kifaa apate mahali kibarua ataenda kujifanyia, manake tayari ana ule ujuzi ambao anafaa kuwa nayo.
Wale watoto ambao wamewasaidia ni watoto ambao wanahitaji, na hawa watoto wanatoka mbali, wengine wanatoka sehemu ya Miruji, wengine Jipendeni, wengine sehemu za huko Maisha Masha, hata sehemu za ambazo zimekumbwa na majanga ya insecurity.
Na hakika hao watoto ambao tumepata kugusa ni watoto ambao otherwise they would not have gone to school. But tunafurahi kwamba kupitia NGAAF tumepata kuwarudisha shule na pia tumewahimiza watoto wetu kutojiingiza katika mambo ya mihadarati.